Chaji kawe ni kwela toka trrr. Hii mwaka tumekuwa na ngori moja jo.
Hii ni aje machaji na manyonyo hivi. Sasa usikii mtoto wa Mike Sonko walai amehamishwa baba na babari. Sasa usikii amehamishwa babari na bwanake, na huu bwanake ati ni Mike Sonko ndiye analipa rent. Hey, machaji na manyonyo ndiye analipa school fees. Aki walai ndiye analipa nini jo? Hii yani uboys kitu wana supply kwa hii relationship ni msolombo
Mazee, huwezi amini kile ambacho Oga Obinna amekifanya hivi leo. Yaani Oga Obinna ameamua kuimitate Malcolm, na kwa wale ambao hawajui, Malcolm ni ule msee husema machali na manyonyos makwera, yaani ni msee ambaye akukuanga na vibe pale, na akaweza kumuimitate venye yeye ubonga story pale na kufanya Oga Obinna kuongelelea hii story ya former governor wa Nairobi Mike Sonko kumconfront son-in-law ambaye alimpiga mtoto wake Salma Mbuvi, na ni kitu ambacho Mike Sonko alikipinga sana kwa sababu amekuwa kipaumbele kuweza kukomesha gender based violence, na ni kitu ambacho angetarajia kwamba kinaweza mtendekea mtoto wake. Na Mike Sonko kuna statement ambayo alisema ambayo imeguza wengi. Alisema kwamba kama watoto wa matajiri wanafanyiwa hivyo, sembuse watoto wa maskini. Kwa hivyo akasema kwamba yeye hivi sasa hawezi allow kitu kama hicho kuweza kutendeka, na akaweza kumkomesha huyu son-in-law, na hata baada ya hayo yote hakuweza kumpiga pale, aliamua kutulia pale, akamchukua mtoto wake na kumpeleka hospitali ya Nairobi Women's Hospital ambao wako na kitengo cha kupeana counseling therapy kwa hawa wanadada ambao experience gender based violence pale manyumbani, na upeana these services free of charge, na akaweza kumwambia kwamba ikuwe mara ya mwisho kwa sababu akirudia tena itakuwa noma kwake, na ikafanya Oga Obinna kuamua sasa kucheza kiyeye. Wadau, sikia jinsi ambavyo Obinna alicheza kiyeye, na tafadhali tupe comments za kwako kama aliweza ama kuweza ama vipi.
jo. Ayeyeyeye. Na kwa Mike Sonko ameingia pale akamuuliza ni aje, mbona unasalimia mtoi wangu nini nini? Kidogo kidogo mabauza papa wakamvaa. Ya! Nakwambia mama ilikuwa imechemka. Mike Sonko akamwambia ni aje, chezeni chini. Chezeni chini jo. Alafu sasa usikini aje. Sasa ule denge akashooma security ni aje, msivae bwanangu jo, amejua hawa wasee mambo yao ni mbaya jo. Nakwambia mambo imechemuka, machaji na manyonyo. Sasa Mike Sonko akamwambia ni aje, ukiwahi guza mtoi wangu pia mimi nakugusa. Nakwambia kimeivana jo. Nakwambia Kenya sasa kukaliki jo. Ule jamaa nasikia mema kwa ile keja. Ule jamaa amerudi ushago machaji na manyonyo. Amesema haiwezi. Maana ameogopa jo. Lakini ule dem ndio ya Mike Sonko amemfuata huko ushago jo, amempenda jo, ameenda msoloni.